Mwaka wa 2013 serikali ilianza kutoza ushuru wa asilimia 16 kwa vitabu na hivyo kuongeza bei ya bidhaa hizo. Lakini gharama ya maisha inavyoendelea kuongezeka, mauzo ya vitabu vya shule yanazidi kupungua. Chama cha wachapishaji nchini sasa kimeomba serikali kuondoa ushuru huo.
We as publishers do not suffer directly. It is the end user because we load that VAT on the price of the book.
Chama hicho pia kimelalamikia uharamia kwenye mitandao ya kijamii ambao umepunguza mapato ya wachapishaji na watunzi.
Any book that becomes a bestseller, moves volumes, is a target for these pirates. Publishers are losing upwards of 300 million every year. Although we are working with the Kenya Copyright Board as well as the Anti-Counterfeit Agency, the menace of this digital piracy is just overwhelming.
Wachapishaji hao pia wametoa wito kwa serikali kuzipa msaada shule za kibinafsi za gharama nafuu katika vitongoji duni ili kuhakikisha wanafunzi wote nchini wanapata vitabu na vifaa vya masomo.
They can benefit from free books, they can benefit from qualified teachers, among so many other things that the government gives.
Aidha, chama hicho kimetangaza kuwa wachapishaji watakaohudhuria maonyesho ya 24 ya kimataifa ya vitabu jijini Nairobi kuanzia tarehe 27 Septemba hadi tarehe 1 Oktoba watapata fursa ya kuuza na kununua miliki za uchapishaji kwenye soko la kimataifa na hivyo kuongeza mapato yao.
Rights market will open up opportunities for African authors, African publishers, and for the continent, for intra-African trade among all countries, among all publishers.
Muriel Adhiambo, runinga ya K24, Nairobi.